Langu jina naitwa Hassan Mohamed Kaimite na tupo katika utafutaji wa taarifa zetu, na leo hii tupo katika ofisi ya TAWA. Hawa ni watu muhimu sana katika swala zima la uhifadhi pamoja na wanyamapori. Kiongozi, hii ni Wasafi Media kutokea katika ofisi hii ya kanda ya TAWA. Kwa utambulisho wa majina ni nani? Karibu.
Mi naitwa Lackson Mwamwezi, ni kamanda nayesimamia mfumo ikolojia wa Ruvu, Same, Kalimawe na Mto Umba. Mfumo ikolojia huu upo mkoa wa Kilimanjaro na Tanga.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ujio wetu Wasafi katika ofisi zenu ni swala moja ambalo ni la umuhimu sana. Wananchi wana ufahamu gani kwanza katika swala zima la utendaji wa TAWA?
Taasisi yetu mbali na kufanya shughuli za uhifadhi, pia tunajitahidi kufika kwenye jamii zilizopo pembezoni mwa hifadhi au pembezoni mwa maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya uhifadhi, lakini kutoa elimu juu ya wanyama waharibifu na wakali, lakini pia na umuhimu wa wanyama na faida zinazotokana na uhifadhi wa wanyamapori.
Okay. Okay. Sawa. Utendaji kazi, tupo katika mwaka mwingine wa serikali huu, tunaenda kumaliza 21 22, sasa hivi tunaelekea katika 22 23. Bajeti tunaenda kuimaliza sasa hivi. Utendaji kwa mwaka 2021 22 ukoje? Tuko mwaka 2022 sasa hivi.
Tulivyokuwa tumejipanga na bajeti ilivyokuwa, hakuna shida, mambo yanaendelea vizuri kwa sababu tunafanya kazi kwa mujibu wa miongozo, lakini pia kuna action plan zinatuongoza. Kwa hiyo maeneo mengi tunafanya vizuri.
Okay.
Ndio.
Sawa. Miongoni mwa majukumu yenu, kwa utambuzi wangu kama mwandishi wa habari, naona katika swala zima la usimamizi wa wanyama hawa ambao wapo katika hifadhi zenu hizi za TAWA. Usimamizi wa wanyama ukoje?
Sisi kazi yetu ni kusimamia mapori tengefu, lakini pia tunasimamia wanyama waliopo nje ya mapori tengefu au wanyama waliopo nje ya hifadhi za taifa na nje ya Ngorongoro. Kwa wanyama wote wanaokuwa hapo nje ya eneo la Ngorongoro na nje ya hifadhi za taifa, basi ni jukumu la TAWA kusimamia wanyama hao.
Ndio.
Ndio.
Sawa, katika haya maeneo tengefu kumekuwepo na baadhi ya wananchi ama watu kutokuwa waadilifu juu ya kuweza kutunza zile rasilimali ambazo zinapatikana ndani ya hizi hifadhi tengefu. Kwa upande wa Kilimanjaro na Tanga, ikiwa ni meneja, wananchi wanaofahamu gani
Tunachokifanya kama nilivyotangulia kusema, kwanza kabisa tunatoa elimu kwa wananchi kufahamu umuhimu wa wanyamapori na namna ya kuwahifadhi, lakini pia hata sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 kifungu cha 4 inaweka wazi kabisa kwamba rasilimali zile ni za wananchi. Hivyo tunajitahidi na kazi zetu za kila siku, mbali na kuhifadhi na kuzuia ujangili, lakini pia tunajitahidi kutoa elimu kuhakikisha wanapata elimu juu ya umuhimu wa kuhifadhi wanyamapori na faida zinazotokana na uhifadhi.
Swala la ujangili likoje?
Kwa upande wetu siwezi kusema hamna ujangili kwa sababu tunakamata majangili, lakini sio kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumedhibiti. Yeah, tunashirikiana na wananchi pindi wanapoona dalili za ujangili wanatoa taarifa na tunazifanyia kazi.
Udogo wa ujangili huo uko katika swala gani kubwa?
Nasema ni mdogo kwa sababu ni ule ujangili wa kitoweo, sio ule ujangili ambao mtu anaweza akaenda kuwinda afanye biashara. Ni ule mtu anawinda mnyama kama dikidiki kwa ajili ya kitoweo, lakini pia tunafanya jitihada kuhakikisha tunadhibiti, tunapunguza.
Okay. Hilo swala.
Yes.
Sawa. Kesi nyingi zipo lakini juu ya ujangili si kubwa kwa upande wa Kilimanjaro na Tanga.
Si kubwa, ni chache. Yes.